Tony Masinde, shule gani?
Masinde, shule ya msingi ya Kware.
Kwa
Kware,
darasa la ngapi?
darasa la 8.
Ndoto yako ni kuwa
Ndoto langu ni kuwa mtangazaji.
kwa nini?
Itanipa chapaa nyingi.
Oh, chapa, unaona tu chapa. Nani alikwambia utangazaji una chapa nyingi? Nani huyo alikudanganya?
Hakuna aliyeniambia.
Wewe unafikiria tu. Nini kinakufanya ufikirie utangazaji una chapa?
Kwa sababu nasikianga watangazaji wakipata pesa nyingi.
Oh, hizi ngange ngingo zingali huku. Nasikia ngange ngingo huku, uachane na ngange ngingo huku, utakuwa mtangazaji mzuri eh? Sasa kwa taarifa yako, watangazaji huwa hawalipwi. Ni kazi tu umejitolea. Hakuna kulipwa. Mbona mashindano na mimi ni mtangazaji? Mna sasa mkiniangalia si nakaa tu mtu ambaye halipwi. Mnajuaje watangazaji wanalipwa? Wewe.
Na uko na kitambi.
Hiki kitambi nimelishwa hapa ugali na chapati. Nikitoka Nairobi hapa kuku na chochote. Pale afisini mliona mwalimu akinichukua. Walikuwa na ugali, chapati, wali, nyama, kuku, mboga, mahindi. Ha? Ati transport ya kuja mwalimu alinitumia. Na mbona?
Mbona kama uko na nguo safi?
Nimechukua ni ya ndugu yangu. Haya, kazi ya utangazaji inalipa. Wapi makofi ya utangazaji basi? Lakini lazima uwe unafanya utafiti, mweledi wa lugha, mbunifu na maswala kama hayo. Tutakuwa tunazungumza nanyi muda ukikaribia, sawa? Haya, mtangazaji wetu tuonyeshe kidogo.
Leo ninaenda kuwaletea matangazo ya mpira kati ya Manchester United na Arsenal.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Arsenal.
Mbona mshabiki timu za hapa nyumbani, Gor Mahia, Leopards, Mathare? Eh? Wako chini. Sasa nani atawaamsha kama si nyinyi? Haya. Wale kuna wanafunzi hapo Watundu.
Pale ugani Emirates, mashabiki walifurika furifuri siku ya Alhamisi. Siku hiyo iliratibiwa kuwa mashindano makali yataweza kung'oa nanga pale. Wachezaji waliweza kuingia uwanjani wakiwa wamejihami na bashasha kweli. Mwamuzi wa mpira alipuliza kipenga na kisha mpira ukaanza kwa ukali zaidi. Mpira ulipoanza, mchezaji Thomas Partey alipewa mpira na moja kwa moja akampokeza mwenzake Bukayo Saka upande wa kushoto. Bukayo Saka alileta pasi ndefu kumtafuta Martin Odegaard na Martin Odegaard akamlaza David De Gea. Kuna kucha hapa. Wachezaji, mashabiki wa Manchester United wanatoroka uwanjani.